Habari za jioni Mama Jeni. Vipi, umefanikiwa kupima? Una tatizo gani?
Ndiyo mume wangu, nimepima, eti nina malaria, hata sielewi nimeipata vipi. Na tunatumia neti kila siku.
Pole sana mke wangu. Tunahitaji kuwa makini sana. Labda mbu wanaweza wakawa wameingia ndani ya neti bila sisi kujua. Kwa hiyo inabidi utumie hizo dawa vizuri na chakula cha kutosha mke wangu, ili zisije zikakukosesha nguvu.
Sawa mume wangu, nitafanya hivyo. Halafu leo nimekutana na Mama Derrick hospitali.
We, Mama Derrick huyu huyu anaumwa pia au ana tatizo gani?
Ndio huyo huyo, kwani kuna Mama Derrick wawili mume wangu? Wao wananishangaza. Ya, akasema anaumwa, lakini amepima, hajapatikana na ugonjwa wowote.
Aise, pole sana kwake. Sasa nini kitakuwa kinamsumbua jamani?
Yaani, hata mimi nimeshindwa kuelewa. Anatia huruma sana. Anasema labda inaweza ikawa ni uchovu tu wa kazi. Na pia amemisi sana Derrick. Anakaa nyumbani, analala usiku anaumwa peke yake. Peke yake bila mtoto wake. Anajisikia vibaya sana.
Sasa itabidi Derrick akamwone mama yake Jumamosi. Labda atajisikia vizuri maana hajamuona siku nyingi.
Ni kweli mume wangu, itabidi Derrick akamuone. Hata mimi nimejisikia vibaya sana anavyolalamika kuishi peke yake. Yaani, nimejisikia vibaya kweli.
Da, maisha haya jamani, yanatesa sana ukiishi peke yako. Naelewa hali anayopitia kwa sasa.
Mbona Baba Jeni ananipigia saa hizi? Sijui kuna nini. Halo Baba Jeni, vipi za huko?
Halo Kidawa, si salama kabisa, huku kuna shida.
Kuna nini Baba Jeni? Mbona unanipa wasiwasi? Derrick yupo sawa kweli?
Derrick yupo sawa Kidawa, usijali. Ni tatizo lingine.
Ehe, hebu niambie kuna nini? Maana sio kwa kunipigia usiku huu, yaani umenipa wasiwasi sana.
Ni hivi, jana Mama Jeni alikwenda hospitali. Sasa katika kwenda kupima pima huko, amekutana na Mama Mwajuma huko huko hospitali.
Mungu wangu, kwa hiyo ikawaje? Hebu niambie haraka haraka Baba Jeni, unanichelewesha ujue, nataka nijue.
Hakuna kilichotokea. Nadhani alijifanya kama kawaida kwamba yeye ni Mama Derrick na amemisi sana Derrick.
Aisee, afadhali sana. Nilishaanza kupata pressure ujue. Ingekuwaje angemwambia ukweli ili apewe pesa, maana angeweza kufanya chochote ili mradi alipwe kama sisi tulivyomlipa sisi. Yaani ametusaidia sana.
Ni kweli kabisa unalosema, ila hajataka kufanya hivyo. Ameamua kutufichia siri. Yaani amekuwa mtu mwema sana kwetu.
Sasa itabidi tumpigie simu, tumjulie hali na tumshukuru, ikiwezekana apewe chochote, au wewe unasemaje Baba Jeni?
Tena hilo ni wazo zuri sana Kidawa. Basi nakutumia pesa kidogo ili uweze kumpatia na uweze kuzungumza naye.
Kwani Baba Jeni unaongea na nani huko bafuni? Mbona sikuelewi? Uko sawa kweli?
Niko sawa mke wangu, wala usijali kabisa. Yaani mke wangu naye ana masikio jamani. Yaani huku bafuni nimefunga mlango lakini bado ananisikia nazungumza. Nadhani atakuwa hajasikia nataja majina huko. Maana angeshaingia aniambie huyo unayemtaja taja ni nani. Bahati nzuri nadhani atakuwa hajasikia.
Hivi Jennifer, mbona siku hizi simuoni Damian darasani? Au umemuona? Simuelewielewi siku hizi. Mimi pia hata sijamuona, sijui hata ana matatizo gani. Na vyote alivyoniahidi bado hata hajaniletea. Hata sijui nimuelewe vipi. Hata simu yake sioni wala text yake sioni. Sijui atakuwa na matatizo huko nyumbani ya kifamilia labda. Ah, bwana hata sielewi Hayanihusu hata pia, ngoja ni tumsubiri akija, asipokuja haya. Kwa maana hiyo hata lile jambo alilokuwa anafuatilia manake bado atakuwa hajakupa mrejesho, si ndio? Ya, bado pia sijui hata ana shida gani. Maana alivyokuwa analishupalia mwanzoni, yaani utadhani sijui kitu gani. Ona sasa hivi sasa hana cha mrejesho, hana cha picha wala cha nini. Sijui ana matatizo gani huko nyumbani kwake, atajua mwenyewe bwana. Mradi mimi asinipe tu stress za kwamba oh, sijui nini nini, oh namjua Derek, sijui namjua nani, atajua mwenyewe. Yaani watu wengine bwana, yaani wanachukulia mambo ya watu, yaani utadhani kwamba yanawahusu. Ona sasa hivi yupo kimya. Sasa mimi nitamuelewa vipi? Ila Jennifer, yapaswa tuendelee kumsubiri. Inawezekana ana kila kitu ambacho wewe unahitaji. Labda tu kama ni shida za kifamilia zake ndio maana hajafika chuo. Kwa hiyo tusifikie mwafaka kwamba eti alichokuwa anakitafuta amekosa, kwa sababu hatujui. Kwa hiyo tuendelee kumsubiri. Ni kweli umewaza vyema Josephine. Wacha tumpe muda tuone atachukua muda gani kutuletea ambacho alichokipata. Maana tunaweza tukajiona washindi kwamba ameshindwa kufanya alichosema, kumbe sisi ndio tumeshindwa. Acha tumpe muda kwa kweli. Basi poa. Alafu mwenzangu leo umetuvalia crop top. Hey, makubwa leo. Kila mtu nakwambia nakutolea macho. Macho yote kwako nakwambia. Mimi sio moyo yangu macho tu. We nawe ishi hapo hapo, shanza habari zako. Kwani hao watu yanawahusu nini? Hebu niache huko. Hey, habari za asubuhi mama Mwajuma. Leo umeamkaje? Jana ulinipa wasiwasi sana unajua. Nilikuwa na wasiwasi nikasema huyu mama huyu. Acha nimjulie hali kabla sijaenda kwenye mishemishe zangu. Vipi, umeamka salama kweli wewe? Nashukuru rafiki yangu Asha. Leo nimeamka salama eti. Na afadhali kuliko jana. Yaani jana nilihisi kama nakufa vile. Basi afadhali shoga yangu kama umeamka salama. Maana kweli jana ulinitia wasiwasi kabisa kama ninavyokuambia hapa sasa hivi. Ehe, niambie. Sasa yule mama ya jana yule ulimjulia wapi? Yule mama Jennifer, ehe, mama Jennifer. Wewe unamfahamu mama Jennifer? Nataka kujua mmefahamiana wapi? Maana yule naye ni shoga yangu. Unajua nini? Maana jana alituona pamoja kule hospitali ndio akaniuliza kama tunafahamiana. Nikamwambia ndio. Sasa mimi nataka kujua nawe mmefahamiana vipi? Niambie basi. Yaani na wewe shoga yangu Asha, wewe ni mpana kama pazia la leba eti. Huwezi kuacha mambo mengine yakapita. Sasa una maana unataka mimi kila rafiki yangu nitakayekuwa namjua niweze nikwambie kwamba nimekutana naye wapi? Mbona itakuwa ni mambo ya kitoto hayo. Hebu acha hizo bana. Jamani wewe nawe sio kwa ubaya. Kwani nikitaka tu kujua ni ubaya gani? Yule ni rafiki yangu na wewe umesema pia unamfahamu. Huoni kama tutakuwa mashoga watatu jamani eh? Nataka tu kujua. Hakuna baya lolote jamani. Wewe nawe mama Juma, siamini kabisa kama unanibania. Basi kama hutaki, nitamuuliza mwenyewe mama Jeni, najua tu ataniambia. Sasa sikia nikwambie Asha rafiki yangu, maana wewe utaacha kunifatafata mpaka nikwambie ukweli. Sasa mimi yule mama Jeni simfahamu kiundani kihivyo. Mimi nikutana naye tu siku moja nampeleka mwanangu shule. Kumbe na mwanae naye alikuwa anasoma hiyo shule. Hapo tulipofahamiana. Sina lingine zaidi ya hapo hivi. Wow, kumbe una mtoto mama Mwajuma. Mbona hujawahi kuniambia jamani? Sijawahi kusikia hata siku moja unamwongelea. Sasa mtoto wako yuko wapi? Yaani leo hii ndio unanifumbua macho kumbe una mtoto. Yaani watu wengine ni wasiri. Sasa wewe Asha jamani, unadhani mimi natembea nikitangaza kila mtu kwamba mimi nina mtoto? Eh? Unaniona niko naishi peke yangu afu nikaanza kutangaza mimi nina mtoto, kwani inawahusu nini jamani? Ukijua ndio kama hivi umeshajua, hayo mengine hayakuhusu eti. Kwa sababu tumejuana tu hivi karibuni, ulivyohamia kwenye hii nyumba ninayokaa. Ulikuwa hunijui chochote kuhusu mimi. Kwa hiyo tu inatosha. Mwanangu mimi sasa hivi ni sikai naye, anaishi mkoani huko na baba yake. Sawa eh, naomba tu uelewe. Mimi simwambiage kila mtu mambo yangu eti. Mambo yangu ni ya siri. Ona sasa afadhali nishajua mwenzangu. Mimi nikajua basi unaga mtoto maskini we, kumbe unaye. Hongera mwenzangu. Aisee, itabidi nifanyie jambo. Huyu shoga yangu jirani Kidawa huyu. Naona anataka kuniletea shida eti. Anataka kujua kila kitu kuhusu mimi. Pia inamhusu nini jamani? Watoto wa mjini jamani ni washakunaku. Nataka kumpekua mtu amjue kiundani.
Iweje sasa? Mimi haya mambo sinaga kabisa na sitaki kabisa. Mbona nilikuwa sitakagi mashoga wengi. Sasa wewe naye kajikuta kashanizoea, anataka kujua kila kitu. Sasa nitafanyaje? Nenda kuongea na Mama Jeni, nikamwambia kuhusu nilichomwambia akaona nimemdanganya, sasa itakuwaje? Inabidi niongee na Kidawa tuweze kulisuluhisha hili jambo. Jamani, nitajaribia kibarua bure na wale nao nitakuwa nimewaharibia ishu yao. Sio poa kabisa eti huyu Kidawa anakoelekea. Yaani shoga yangu Asha huyu hafai kabisa eti. Inabidi nimpigie mama Mwajuma mapema kabisa kabla swala halijafika mbali, ili tuweze kuliweka sawa, maana sije nikajikuta matatizoni. Kidawa leo amenikumbuka, naona ananipigia simu. Hebu acha nipokee kwanza. Halo Kidawa, leo umeniota eh? Imekuwaje leo umenikumbuka? Ah, hapana bwana, sijakuota. Nimeamua nikujulie hali leo na hatujazungumza siku nyingi, si unajua tena. Halafu pia kuna jambo nataka tuzungumze mimi na wewe. Nilijua tu eti huwezi ukanipigia tu simu kunisalimia Kidawa. Mimi nakujua wewe. Niambie kuna shida gani? Ila bora umenipigia eti, kwa sababu na mimi nitaka nikupigie baadaye nikwambie jambo langu. Kwa hiyo ni bora tukalizungumza hapa hapa. Ila niambie wewe kwanza ulikuwa unataka kusemaje? Ah, basi usijali, hakuna shida. Nimesikia unaumwa, ndio maana nataka nikujulie hali. Vipi, unaumwa nini? Na pia nasikia jana ulikutana na Mama Jeni hospitali. Ni ya kweli hayo? Ni ya kweli eti. Jana nilikuwa najisikia vibaya sana. Nikasema ngoja niende hospitali nikacheki afya yangu. Na ndipo nilipokutana na Mama Jenifer naye yuko hospitali eti. Aisee, pole sana. Kwa hiyo nini kinakusumbua baada ya kupima? Yaani wala usijali kabisa kuhusu mimi. Jana nilivyopima niliambiwa sina chochote eti. Itakuwa ni uchovu tu. Si unajua tena mimi nina mikazi yangu mingi mingi. Alafu hilo jambo lisikuwazishe kabisa. Cha kushangaza ni kwamba nesi aliyekuwa anatuhudumia anafahamiana na Mama Jeni na mimi pia nafahamiana naye. Sasa nadhani walituona tukiwa tunazungumza, akabidi amuulize kama ananifahamu mimi. Sasa yule shoga yangu huyo nesi akamwambia ni kweli ananifahamu. Sasa ndo hapo kizungumkuti kinapoanzia eti. Yaani hapo ni shida. Sasa unajua shida ni nini hapo? Huyo nesi huyo, mimi naishi naye nyumba moja na nataka kujua nimemfahamu vipi Mama Jeni. Yaani na mimi na Mama Jeni tuna uhusiano gani? Yaani amening'ang'ania kweli kama asubuhi ananiuliza kila saa, hivi umemjuaje Mama Jeni? Nikakosa jibu la kumpa eti. Ibidi tu nimdanganye. Yaani hali ni mbaya eti. Mungu wangu, mbona nahisi kuchanganyikiwa? Sasa itakuwaje? Na kama umemdanganya, huwezi kujua Mama Jeni atamueleza nini. Akatuona wote tunamdanganya, anaweza kaanza kuchunguza mwenyewe taratibu na akatuletea shida. Mungu, hata sijui nifanyeje. Nahisi kuchanganyikiwa hapa nilipo. Sasa sikia Mama Mwajuma, akikuuliza tena, we mpige tu chenga, usimwambie chochote mpaka nizungumze na Baba Jeni kwanza. Tuweze kujua tunampa jibu gani. Asije akatuletea shida huyo shoga yako. Da. Fanya hivyo bana aisee, maana huyo shoga yangu huyu ni king'ang'anizi sana. Asije akatumbua mchana kweupe eti, tukaaibika. Haya basi sawa, nitajitahidi tupate cha kumwambia. Maana tusije tukaumbuka kweli kama ulivyosema. Halafu nitakutumia pesa kidogo iweze kukusaidia kwa chochote. Sawa basi baadaye.
Naona Maza safari hii kaamua kunikaushia eti. Hajawahi kuniuliza chochote kwa nini sijaenda chuo siku ngapi hizi. Naona ameamua kunikalia kimya. Anapanga mbinu za kunijilia. Si nitamdanganya nini mimi kwamba kwa nini sijaenda chuo da. Yaani angejua ni mipango ambayo nafuatilia haijakaa sawa ndio maana sitaki kwenda. Sijui ingekuwaje. Sitaki kumwaibisha yule demu wangu yule na sitaki niaibike vile vile. Nataka nikienda niende na vitu vimekamilika da. Acha tu nijisomee somee nyumbani mpaka nitakapopata ufumbuzi. Ila Maza akijua nitakoma.